Juzi nimeona katika mitandao kuna kijana pale Kakamega ambaye anaitwa Toto Shimanyula, matamshi ambayo ameweka katika mitandao ya kukejeli na kumharibia sifa Mheshimiwa Seneta Dr. Bernard Khalwale. Nataka kusema ya kwamba sisi kama wakazi wa Kakamega, sisi kama wakazi wa Shinyalu, wakazi wa Ikolomani, Lurambi na kaunti zote, sub kaunti zote za kaunti ya Kakamega, tunajua tabia ya huyo kijana anaitwa Toto. Kwanza nataka kumkumbusha ya kwamba tumekuwa na mkasa ambayo haukuwa wa kueleweka pale shule yetu ya msingi ya Kakamega Primary, ambapo tuliweza kupoteza wanafunzi kwa njia ambayo haieleweki, na uchunguzi ukaonyesha ya kwamba ni yeye Toto kupitia kwa mtoto wake ambaye pia alikuwa mwanafunzi pale, alikuwa na mashetani ambaye yeye huwa anaabudu, akaiweka kutumia mtoto wake kwenda kwa hiyo shule. Watoto wakachanganyikiwa, mapepo ikawapiga pande zote, watoto wetu wakafa, watoto wengine wakaumizwa. Hadi wa sasa yeye hajawahi kutueleza ni nini hasa alikuwa anatafuta kwa kutoa watoto wetu kama kafara. Kule Kericho, basi lake ule Toto la abiria, ameweka abiria zaidi ya abiria 60 wameuawa kwa njia ambayo haieleweki kule Kericho kwa ajali ya barabarani. Na jambo la kusitikisha ilikuwa kwamba hata wachunguzi walipoenda pale walishangaa kupata ya kwamba hakuna chembe chembe za damu zilipatikana pale, kumaanisha ya kwamba kifo ambacho kilitokana na ajali ya hiyo basi hakikuwa ni kifo cha kawaida. Na sisi tunajua ya kwamba Toto ni mtu anaabudu mashetani. Kesi ya Kericho ikaenda kotini, mpaka wa sasa familia za hao marehemu hazijalipwa, hazijafanyiwa compensation mpaka sasa. Na wakati wanafanya mambo hiyo ya kutoa watu wetu kule Kericho kafara, walikuwa pamoja na Deputy Speaker Bernard Shitiabai, ambaye sasa walijifanya eti hao ndio walikuwa wanasimamia hiyo maneno. Mpaka wa sasa Bernard Shitiabai na Toto Shimanyula wajalipia familia zile. Ninajua kitu ambacho kinauma Toto ni ile mali ya wizi ambaye ako naye. Unajua, kwanza yeye ni mtu hajasoma, sijui alifika class 2 ama class 3, kwa hivyo haelewi mambo na elimu. Akajiingiza katika biashara ya wash wash ya kutengeneza pesa ya bandia, na akawa na vijana vile vile pia wa kuvunja maduka ya watu, wakiiba, wakinyang'anya watu mali ili aweze kutajirika. Wakati polisi walipogundua hiyo na wakavunja hiyo kikosi, ndio akaingia sasa katika Illuminati. Kwanza akaua bibi yake kama kafara. Pili, Toto akaua ndugu yake alikuwa anaitwa Tajiri, ambaye alikuwa dereva yangu kwa muda mrefu. Akamuua vile vile pia kumtoa kama kafara. Kutoka pale ndio akakuja sasa Kakamega Primary School, akatoa pia watoto wetu kama kafara. Na nataka pia kukumbusha Toto kwamba tuko na sheria katika taifa letu la Kenya. Sheria zetu zile zinalindwa na polisi na mahakama. I want to challenge you ya kwamba kama wewe uko na ushahidi, jinsi niliona ukiropokoropokwa katika mtandao kama mtu mjinga, sijui siku hizi unavuta bangi ama namna gani, enda katika kituo cha polisi cha Kakamega, kiko wazi, piga ripoti, sema ya kwamba wewe uliona vile Khalwale aliua mfanyikazi wake Andikisha taarifa, peana ushahidi, Mheshimiwa Khalwale akamatwe. Lakini kama wewe kila wakati unaweza kuwa unajiita ati wewe ni kiongozi, sijui nani alikuchagua, sijui wapi, lini, sijui ni baraza alikuchagua ama sijui ni nani alikuchagua, mlichaguana wapi, sijui. Kama unaweza kuwa unafanya maombi kila wakati, eti shida ikimpata Mheshimiwa Khalwale ndio mboro yako sasa inaamuka, unaonekana wewe ni mwanaume, then you are a useless man. Because hakuna siku ingine tumewahi kusikia wewe ukiongea other than wakati shida imepatikana kwa Mheshimiwa Khalwale. Wakazi wa Kakamega hatujasahau. Leo hii ukienda katika familia ya Mheshimiwa Khalwale, kuna mtoto wa Mheshimiwa Khalwale ambayo jicho lake moja halioni, na wewe ndio uliosababisha hiyo mwaka ule uliopita, zile miaka zingine za nyuma, wakati ulivamia, ulifanya genge la majambazi, mkavamia Mheshimiwa Khalwale akiwa mbunge wa Ikolomani, mkachoma gari yake, na wewe ndio uliongoza hiyo, mkataka kuua huyo kijana, kijana akatobolewa macho. We are still remembering that and don't think you run away with it. Kwa hivyo hii vitu ingine ambayo unaleta, tell us what is this personal you have against Khalwale and his family.